Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Hem, tuambie Aristote na wewe ukaribu wenu upo vipi?
Ukaribu wangu na Aristote actually, kwanza wote ni wajasiriamali. Aristote yupo kwenye entertainment industry kwa namna moja ama nyingine, ukiona na mimi nipo kwenye entertainment industry. Lakini pia ukaribu wetu pia unakuja kulingana na kwamba Aristote ana urafiki na Too Much Money, kina Fred Vunjabei ambao pia mimi ni watu wangu sana. Tena kuna kipindi ilikopo niingie kwenye of course bado tupo kwenye mazungumzo, Vunjabei, I mean Too Much Money anahitaji msemaji. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo, mimi ni msemaji wa Too Much Money. So kuna vitu ambavyo bado tunaweka sawa na the big boss mwenyewe Fred Vunjabei. So hapo unaona ukaribu unavyokuja. Kwa hiyo jambo lake lilivyokuja hivi akasema GARABI, there's nobody else ambaye anatakiwa host jambo langu zaidi ya wewe. So here I am.
Sasa huu usemaji ambao unaozungumzia wewe ni usemaji ambao tunauona sasa hivi unaendelea katika industry yetu ambayo mambo yanakuwa mengi sana mjini.
Hapana, sababu Too Much Money ni taasisi. Sawa, Too Much Money ni taasisi na kama unavyoweza kuona wanafanya vitu vingi Too Much Money kama Too Much Money. So kwa sababu wanataka kwenda in a very professional way. Sio ile usemaji kwamba unaropoka tu, no, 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 hapana, hapana, hapana. In a very professional way kwamba nakuwa nawakilisha kama kuna sehemu ambazo Too Much Money inatakiwa iwepo, mimi naweza nikiwepo pale niki brand Too Much Money kwenye masuala ya kibiashara, kwenye masuala ya kijamii na vitu vingine kama hivyo, yeah.
Hivi wewe unadhani huu usemaji ambao unaozungumzia wa kuropoka sasa kigemu hivi ni sawa, tunaweza tukapush game yetu ikawa kubwa kama hivyo ambavyo tunatarajia labda game yetu iwe kubwa?
It's a two way traffic. Two way traffic. Moja, kwa sababu kwa mfano kama mtu anakopa anamwongelea mtu fulani, sawa, kwa yule mtu ana mashabiki wengi na anakuwa sometimes anakuwa anaongea in a fun way, sawa. Kwa hiyo pale unakuta kwamba kuna watu wengi ambao wanakwenda kugundua kazi za muhusika ambaye anazungumziwa pale. Kwa hiyo kama ni ngoma imetoka, basi watu watagundua kwamba kuna ngoma imetoka, kwa hiyo watatengeneza attention kufuatilia kazi, unajua. Kwa hiyo kwa moja ama nyingine kazi ya msanii inakuwa pushed kwa moja ama nyingine, lakini ikija kwenye swala kwamba mnaanza kusemana, mnaanza kuharibiana, mnaanza sijui kufichuana vitu ambavyo inakuwa sivyo ambavyo havina star in one way or another, nafikiri inakuwa kidogo sio poa.
Yeah.
Yeah, sio poa.
Garabi, wewe ni mmoja kati ya MC ambao huwa wanaua sana kwenye shughuli mbalimbali.
Yeah.
So nataka kujua kwa siku ya leo umejipangaje kwa Aristote, kama unavyojua kwamba Aristote ni mzee wa vikao. So wewe umejipangaje hapa mzee?
Kiukweli nimejipanga na naelewa kabisa kwamba leo hii inaweza kuwa ni tofauti na zile shughuli ambazo nakutana nazo siku zote. Yeah, kwa hiyo nimejipanga kwa moja ama nyingine kama unaweza kuona sasa hivi mimi mara nyingi mida kama hii inakuwa nishaanza shughuli, lakini ukiangalia hakuna hata dalili ya maharusi au wala wageni waalikwa ambao wengi tunawategemea, najua watakuja kukaa hapa baadaye, mtazungumza nao sana, lakini mimi kwa nafasi yangu nimejipanga vizuri na niko tayari kutengeneza historia nzuri kwa Aristote na familia yake na mke wake na mashabiki zake of course, kwa sababu pia ni sehemu ambayo mimi natakiwa nijitangaze kwamba nafanya kazi nzuri, ile wengine ambao hawajawahi kuona kazi yangu wanaona tu mtandaoni na wavutiwe waweze kufanya niweze kufanya kazi zao.
Naweza kusema siku ya leo inaweza kuwa ni usiku wa historia kwa upande wako, si ndio?
Of course ni siku ya historia kwa upande wangu kwa sababu leo nafikiri ni siku ambayo tunakutana na ile A-list ya mastaa wote wa Bongo, unajua it's like A-list wote, kitu ambacho sio rahisi kukutana nao mara kwa mara. Mara nyingi unakuta kwenye shughuli unakuta labda yuko mmoja, yuko wawili, umeona, lakini hii leo unakutana nao like wale wote. Mimi nafikiri wakianza kuingia pamoja mmoja au wakiingia wakati mmoja nyenyewe kama waandishi wa habari mtapata wakati mgumu, yupo tu mmoja, yupo tu mwache. So nafikiri ni kitu ambacho kinaingia kwenye historia mimi kwangu pia kuhosti shughuli ambayo ina mastaa. Kuna shughuli nyingine unakuta labda ni viongozi, unajua unakuta kuna viongozi wote wale kuanzia top, unajua zile. Yes, ile pia inakuwa ni historia, lakini kwa upande wetu sisi vijana mambo ya usanaa na nini, hii pia inatengeneza historia.
Mimi natamani kujua comment yako iko wapi hapa. Tumeona Babu Tale mheshimiwa aliweza kuposti kitu na kuweza kuandika kuna baadhi ya watu ambao hawastahili kabisa kuwa kwenye hii industry yetu. Akamention na majina kama Mwijaku, Baba Levo, Juma Lokole, au sio bana? Akasema watu hawastahili kabisa kuwepo kwenye game yetu. Vipi kwako wewe? Wewe unadhani ni sawa Babu Tale kutamka kitu kama kile?
Yule ni mtu mzima na ni mtu ambaye ana utashi. Utashi unajua ni ile kujua kizuri na kibaya. Unajua, kwa hiyo kwa nafasi yake na utashi wake umemtuma kuzungumza hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri naheshimu tu mawazo yake na sina cha kucomment kwenye hicho.
Wewe ni mtu wa karibu kwa Harmonize, tumeona baadhi ya kazi mbili tatu za Harmonize umeweza kushiriki. Harmonize juzi ameonekana ametoa vitu vingi sana. Je, wewe unadhani kwa Harmonize the way alivyofikia hatua yake ya usanii alivyokuwa mkubwa, ni sahihi kukaa kuanza kujibishana, kupeana vijembe?
Nafikiri nitarudi pale pale kwenye utashi. Binadamu wote amepewa utashi. Utashi ni kujua kizuri na kibaya. Sasa kwa mtu ambaye anaamua kufanya kitu kwa utashi wake unavyomtuma, mimi siwezi kujudge kwamba pale anakuwa anakosea au anakopa yuko sahihi. So long as mimi ninavyofahamu ni kwamba yeye amewiwa kwamba nizungumze sasa hivi, amezungumza. Kwa mimi naheshimu chochote kile ambacho mtu ameamua kufanya kulingana na utashi ambao unamtuma. Yeah.
Album zimetoka sasa hivi, album karibia tatu au sio bana? Kuna High School, kuna ya Ali Kiba, Only One King. Najua umepata wakati wa kuzisikiliza. Hem, niambie ni album gani imeumiza sana kwenye masikio yako nasema hii ni album bora 2021?
Man, that's takuwa baya sana, lakini nafikiri unajua mimi pia ni mtu ambaye niko busy sana. Kwa kupata time unasikiliza hizi mwanzo mwisho na kupa kidogo kanda hard. Lakini albamu ambayo nimepata nafasi ya kuisikiliza labda, kwa sababu unajua kusikiliza albamu ni jambo moja, lakini pia kujua albamu bora ni ipi ni jambo lingine. Kwa hiyo albamu ambayo nimekaa nikaisikiliza, kwa sababu pia nilipata mwaliko kwa Alikiba, nilienda kwenye uzinduzi, nilikuwepo. Kwa hiyo kila ngoma iliyokuwa inazinduliwa pale mimi nilikuwepo, nilikuwa naisikiliza. Kwa hiyo ni albamu ambayo nilipata nafasi ya kuisikiliza kwa muda mrefu. Umeona, nilikuwepo pale tukiwa inakuwa launched. Kwa hiyo kuna ngoma pale ambazo pia nazitumia sana ukumbini. Unajua, kwa mfano ukisema ngoma kama ya Utu naitumia sana kwenye mashughuli. Yes, ngoma kama Bwana Mdogo naitumia sana kwenye mashughuli. Ngoma kama Ulala Dalilali, yes, so stuff like that. Na yeah, lakini pia nime Harmonize pia ametoa High School. Yes, High School ina ngoma kali sana. Kuna watu wanasema unyakyusa mwingi sana. Yaani ametema hai sana Makonde mule, so unyama upo sana. Yes, kuna EP zimetoka hapa. Yes, Rayvanny nimesikia unyama mwingi sana. Mimi nafikiri sasa hivi tu support sana kwa sababu mambo album tuko sahau. Kwa hiyo vijana wanakuja wanaweka issue za album na nini ubaoni. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha kurespect sisi kama wadau tuna support muziki mzuri. Yeah.
Garabi, nataka kufahamu kwa sababu ni moja kati ya MC ambao wanafanya vizuri na washawahi kuhudhuria katika shughuli mbalimbali. Wanakupa ratiba kabla hujaingia ukumbini. Vipi ratiba ya leo hapo? Iko tofauti na ratiba zingine ambazo huwa unazifanya kwenye shughuli zingine au ni sawa na hii tu ya leo?
Basically ratiba sipewi, ratiba napanga.
Na unapanga wewe?
Na napanga kulingana na mteja anavyotaka. Kwa sababu kama sote nishakutana naye ofisini, kitu ambacho anakitaka yeye na kamati yake tumekwisha discuss. Kwa maana hiyo ni tofauti na mteja mwingine, kila mteja ana nafasi ya kucustomize shughuli yake vile ambavyo anataka. Kwa hiyo Aristote kama mteja pia mimi nakwenda kufanya shughuli yake kulingana na yeye anavyohitaji, kama ambavyo nafanya shughuli ya mtu mwingine kulingana na yeye anavyohitaji. So sio kwamba nakopo na ile you know, yeah, lakini ni shughuli tu ya kawaida, sema tu ina watu wengi ambao wana majina na nitakwenda kuendana na ratiba yake. Kuna lakini pia uweledi wangu kwenye kazi actually nitakwenda kutumia zaidi.
Yes, kuna swali?
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya movie au sio bana? Yeah. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema movie za Bongo zimekosa testa, hazina uasilia. Wewe unadhani kwa sababu gani wanasema hivyo? Tumekosa ubunifu au ni budget kama hivyo wanavyodai wengine wadau?
Kuna vitu vingi hapo nafikiri. Mimi nimeingia kwenye industry ya filamu sina muda mrefu sana, na ukiangalia sasa hivi mimi nipo kwenye series ambayo inafanya vizuri sana, Jua Kali. Na series ya Jua Kali ni series ambayo tumejipanga sana. Ni yani of course management nzima ya Lamata Village wamejipanga sana. Kwa hiyo kwenye swala la budgeting sisi kama wasanii tunalipwa kwa wakati. Unajua mimi mpaka mimi naingia kwenye industry, so you can tell kwamba ha man, hawa jamaa wamejipanga. Kwa sababu mimi before nishakuwa approach na nilikuwa sina interest ya movie. Lakini walivyonifuata Lamata Village wakani approach, nika check story, nikasikiza ofa yao, very nice. Na ukienda kwenye set watu wako so professional. Umeona juzi hapo mmeintroduce new character kutoka Ghana, Vanvika. You see, so imagine Vanvika amekuja kucheza series ya Bongo, man. And so you can imagine watu wanaweka mzigo mzee. Nafikiri ile dhana ya watu kuona kwamba movie ime namna gani, watu tu kujipanga, watu tu wawe serious na kitu ambacho kinataka kifanyike. Mwisho siku Na sisi tujikute ma Netflix huko na nafikiri tunaelekea huko, yeah.
Bana kaka, sisi tukutakie kazi njema ya leo.
Thank you, thank you. Asanteni sana, na mimi natakia kazi njema kwa sababu najua wadau wengi wanakuja hapa, mtakuwa yani nyinyi mnaweza mkaona kazi kushinda hata mimi juu huko.
Tunajisikiaje kuwa kwenye series moja na Van Vicker, kwa sababu Van Vicker is a big artist?
Ah, man, hilo swali hata wewe unaweza kunijibia. Man. Unakuwa na Van Vicker kwenye set, mtu ambaye hujawahi kuigiza hata siku moja. And for the first time unaingia kwenye series, Van Vicker yupo kwenye series ambayo unafanya. Man, hiyo ni katika CV zangu kitu yani nakiweka. Kwa mfano kama nikisema nataka niweke mzigo wangu Netflix, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo naviattach mapema kabisa bwana. Asubuhi kabisa tunaingia Netflix pale. You know, so Of course mpango wa connection upo na nafikiri tunafanya mawasiliano.
Connection.
Mimi nashukuru kupitia kazi yangu hii ya UMC, ukiacha uigizaji, nina fan base West Africa, nina fan base East Africa, kwa hiyo tayari nina connection kule. Sawa. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye industry ya movie inakuwa ni even easy. Unajua kupenya na kupenya. Sasa kama Van Vicker tulikuwa naye hapa ni rahisi, yani tuko tap mzee fresh. Vitu kama hivyo. Yeah. Asante sana. Jamani, niwatakie kazi njema.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.